Hii ni Mafia Boxing Arena ambayo ipo chini ya Mafia Boxing Promotion kuelekea knockout ya mama tarehe 5 mwezi wa 10 katika ule ukumbi wa kisasa uliopatikana eneo la soko la Magomeni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tukwenda kushuhudia bondia Ibra ama Ibrahim Mafia, captain wa Mafia Boxing Arena. Huyu ni bondia mwenye kipaji kikubwa ambaye unamuona hapo mbele akiwa kwenye mazoezi kabambe ya kuelekea kwenye shughuli hiyo. Huyo ndio main card wa tarehe 5 ya mwezi wa 10 kwenye ile knockout ya mama Ibra Mafia ambaye atakutana na bondia kutoka nchini Afrika Kusini ambako tunakwenda kushuhudia Ibra Mafia akikabiliana kwenye mkanda mkubwa wa WBC Africa. Ni katika ile hali ya kuendelea kuchagiza namna ambavyo wanakwenda kwenye huo usiku bora kabisa, usiku ambao tayari tumemsikia Antonio Nugaz pamoja na management ya Mafia Boxing Promotion walipozungumza na wanahabari katika ukumbi wa Magomeni pale pale ambako pia ni kuna Mafia Gym ambako kulifanyika mkutano na waandishi wa habari na kuzungumza namna ambavyo mikakati inaendelea ya kuelekea tarehe 5 Oktoba, tarehe 5 Oktoba, tarehe 5 Oktoba ya knockout ya mama. Ibra Mafia ni miongoni mwa bondia ambao ni vipaji vikubwa sana ambavyo nchi ya Tanzania tumejaliwa, na hayo ndio mazoezi ambayo anafanya, namna ambavyo bondia ajijue tarehe 5 mwezi wa 10 shughuli itakuwa kubwa. Huyo ni kocha wa Mafia Boxing Arena. Yeye ni sehemu ya wakufunzi bora sana kutoka nchini Nigeria, lakini pia ana nafasi kubwa kwenye nchi ya Marekani kwa kuwa amekuwa akifanya training ama amekuwa akifanya majaribio mengi mengi sana. Unaona kushuhudia namna ambavyo anamwandaa kijana huyo Kitanzania ambaye amebeba ndoto kubwa ya boxing, na huyu ndio kapteni wa gym hii ya Mafia, na hapa tulipo ndipo yalipo makao makuu ya Mafia Boxing Arena, ama hapa tulipo ndipo kilipo kitovu cha Mafia Boxing Promotion. Lakini ukimwacha Ibra unaweza kuangalia namna ambavyo raba yake imekaa kwenye mguu. Huyu ni aina ya bondia ambaye pia yupo nadhifu sana, anavaa anapendeza, lakini pia anavaa brands ama anavaa nembo bora. Anajaribu kufanya sparring kwa namna fulani ya kuonesha vile ambavyo anajiandaa. Na haya ni mazoezi machache mno kati ya mazoezi ambayo tumeshuhudia akifanya hapa mabondia wa Mafia, na ni kuambia ukweli tu mabondia wa Mafia ni Mafia kweli, ni wakatili, ni wana roho ya paka, lakini pia ni mabondia ambao kiufundi ni wabobezi kutokana na namna ambavyo makocha wanaelekeza. Na kwenye eneo la coaching pia kaka yake Hassan Mwakinyo pia ni sehemu ya jopo la wakufunzi hapa ambao pia wamekuwa wakiwaandaa mabondia hawa ambao wanaelekea tarehe 5 mwezi wa 10 na labda nitakwambia jana tumesikia pia namna ambavyo tiketi zitauzwaje, lakini pia wapinzani wa mabondia hawa wa Tanzania tumepata kuwajua pia. Main card ni Ibra Mafia, lakini pia second main card ama supporting main card ni Saidi Chino Bulldog ambaye naye pia atacheza na bondia kutoka nchini Ghana kwa mujibu wake. Lakini unaweza kumuona huyu unayemwona ni Salmini sasa, miongoni mwa mabondia ambao vipaji vyao ni vikubwa sana. Referee wa mchezo ni kocha wao baada ya kuhitimisha session yake na unaweza kuona shughuli ambavyo ilivyokuwa. Hii ni sehemu ndogo kati ya sehemu kubwa ya mazoezi haya, na sasa wanafungua gloves kama ilivyo ada. Watu wamechoka, wanaume washoka. Unaweza kuona namna ambavyo shughuli ilikuwa. Hii ni gym bora kati ya gym zilizopo. Unaweza kuona hawa ni wanaume ambao Wamemaliza shughuli hii hapa muda mchache kutoka hapa maeneo ya Mafia. Mafia wana faida, wana mabondia wenye umri mzuri, manake wengi ni vijana, lakini pia wana mabondia wengi ambao wana matamanio makubwa ya kufikia mafanikio, na wengi ukiona wakiwa wanafanya mazoezi unaweza kusema leo ndo siku yao ya mwisho kuishi duniani, namna ambavyo wanajifua, na huu ni muda wa kufungua gloves. Na hii ni jimu ambayo kwa mujibu wa maneno ya Nugaz wanatamani kufikisha mabondia 45 kwenye renki za ubora duniani, na huo mpango mkakati ndo umeanza kama unavyoona. Kwanza kuna makocha bora, umemshuhudia kocha kutoka nchini Nigeria, lakini pia kuna makocha wazawa ambao wanaendelea na session zao, lakini pia tunaanza kushuhudia vijana kama kina Salmini, unaweza kuwaona vijana ambao umri ni mdogo lakini vipaji ni vikubwa sana. Tarehe 5 ya mwezi Oktoba itakuwa ni siku ya kuonesha namna ambavyo dunia tuna mabondi ya bora sana. Hii ndio Mafia, na huyo unayemwona ndo Ibra Mafia anatikitisha maji kidogo baada ya kumaliza shughuli nzito sana. Tutakwenda kuzungumza na mabondia wote ambao wanakwenda tarehe 5 mwezi wa 10 kwenye shughuli kubwa ambayo itakuwa ni shughuli ya kumwenzi na kumtunza na kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu, ambaye KNOCKOUT Mama imepewa jina lake, ikiwa ni katika ile kuonyesha namna ambavyo amekuwa akisapoti michezo, lakini pia amekuwa akisapoti harakati za vijana wa Kitanzania ama watoto wa mama ambao nimekuwa ni kama tagi yake. Tukae tukijua kuna milioni 5 5 kwenye goli la mama kwenye upande wa soka, na tumeshuhudia vilabu vya Tanzania vikinufaika, lakini kampuni ama taasisi ya Mafia Boxing Promotion wameamua kwenda hatua moja mbele kwenye eneo la boxing kwa kuja na project kubwa inayomgusa mama ambayo imepewa jina la KNOCKOUT ya Mama, ambako bondia kijana Mtanzania Ibra Mafia Eli Kapitano King wa knockout atakwenda kupanda ulingoni kukinukisha zidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini wakiwania mkanda wa WBC Africa, mkanda wa daraja la kwanza kwenye level hiyo. Lakini ukiacha hivyo, tunaye Bulldog Said Chino ambaye naye utakwenda kumsikia kile alichoongea, na huu ndio ukumbi wa Mafia Arena, na hicho unachosikia hizo ni jab zinapigwa. Tazama namna ambavyo shughuli inaendelea. Yani hawa hivi ndivyo vipaji ama hivi ndizo hasira. Unaona namna wanavyofanya. Kama hauko fiti uweze kujaribu kufanya hicho kitu unachokifanya hapo. Kwanza upo kwenye mashine maalum ya kutembelea, alafu unatakiwa urushe ngumi ukiwa katika hali hiyo hiyo bila kupoteza. Huyu ni kocha kutoka nchini Nigeria, lakini pia ambaye amepata kupita kwenye mataifa ya Marekani na mataifa mengine kwa masuala ya ngumi. Ana kituo chake kule nchini Nigeria ambacho kinafanya vizuri sana, lakini hiyo ni sehemu ya training. Kaka dada, kama una kijana wako ana ndoto ya kutimiza kwenye mchezo wa boxing, unaweza ukaenda maeneo mengi, lakini eneo mojawapo bora ni kufika maeneo ya Mafia Boxing Promotion, na hichi kinachofanya kama haujakula ukashiba hauwezi kufanya, na hichi kinachofanya kama hujanyonya miaka miwili na kuendelea kwa mamako mzazi huwezi kufanya. Hapa ndipo unapomsikia Mdigo anaposema nimenyonya vizuri, nikikupiga na kupiga kweli. Ni aina ya mazoezi kama hayo. Hiyo ni stamina, mtu anakuwa fit. Angalia miguu, inabidi uwe na timing. Hiyo ndio timing sasa, miguu yako icheze, lakini ngumi ya maana urushe, na hiyo ndio inaonyesha namna ambavyo shughuli hii sio nyepesi. Hii ni moja, hichi ndicho kinachoendelea hapa. Ukiacha hapa, unaweza kuja kumwona mwamba mwingine huyu hapa. Huyu ni namna ambavyo ukisikia stamina shibobo, yani stamina nganganga ndo hii hapa. Hii kwa sisi ambao tuna vitambi, ambao tunachelewa kulala, haya ni miongoni mwa mazoezi bora sana hata kwa afya ya kawaida. Hapa kinachofanyika na champion ni namna kutafuta utimamu wa mwili baada ya kufanya mazoezi ya ufundi. Haya ni mazoezi ya mwili, na tutakwenda kumuuliza meneja hapa, atatuambia baadaye, ama viongozi wa hapa tutatuambia baadaye namna ambavyo wamekuwa wakiwatunza na kuwalea vijana wao kwenye eneo zuri sana. Hicho unachofanya, unaweza kaondoa kitambi, unaweza kaondoa nyama zisizokuwa na muhimu. Unasikia mwanaume amelia, maana yake ni kwamba shughuli sio nyepesi kufikisha ndoto kwenye ndoto zake. Kufikia ndoto zako sio kitu kirahisi. Ukisikia nina ndoto, maana yake ni hichi kinachofanywa hapa. Huyu ndio mwanaume. Tazama mwanaume anahema kama mbogo, anahema kama nyati. Hiyo ni tafasiri, shughuli sio nyepesi. Hawa wote tutakwenda kuwasikia kile ambacho wamejiandaa nacho kuelekea tarehe 5 mwezi Oktoba, lakini tutakwenda kuzungumza naye pia ni malengo yake kwenye mchezo wa boxing, lakini tutakwenda kuzungumza mengi. Kiingilio ni shilingi ngapi? Tutakwenda kusikia tarehe 5 tutaingia kwa bei gani, lakini pia namna ambavyo dhamira kubwa ya Mafia Boxing ni kwamba kuona vijana wa Kitanzania wakifikia malengo yao ya karia zao, lakini pia wakiwa na kushuhudia maisha yao yakibadilika. Rudi hapa, mtazame mwanaume anavyonguruma, unasikia zinavyopigwa hizo ngumi. Nataka ngumi zionekane hizo.
Nataka ngumi ipigwe. Nataka ngumi ipigwe. Tena. Naam, hai baba. Unaona shughuli hiyo? Hai, hai, hai. Kama hujanyonya vizuri kwa mamako huwezi kufanya hichi kitu kinachofanywa hapa. Naam. Naona shughuli hiyo. Ya, ya. Naona shughuli hiyo. Utazama macho yake ambavyo yako serious, ni mtu ambaye anaonekana anachokifanya anakijua. Hii ni ishara kwamba mwanaume, unaona kazi hiyo. Hii sio rahisi, asikwambie mtu, hii ni tukio ambalo sio rahisi. Unaona hiyo kazi. Nataka Rafa uje umpate kocha. Nataka hapo kwa Rafa. Rafa, nataka nipate picha hapa. Nataka uje umpate huyu. Huyo ndo kocha. Ndio kocha kutoka nchini Nigeria, Afrika ya Magharibi, taifa miongoni lililo kubwa. Unaona? Unaona? Unaona shughuli hiyo? Hicho kinachofanywa hapo sio kitu rahisi. Ukisikia Mike Tyson alikuwa mtu chuma, ni miongoni mwa mazoezi ndio kama hayo. Na uzuri kwamba hao ni vijana wadogo, maana future iko bright, ama matumaini ni makubwa kwa mchezo wa boxing Tanzania. Unaona shughuli hiyo?